Vibration ya chini ambayo ni kubwa sana, okay? Nishati ya chini ambayo inasababisha mwongozo wa dunia uendi sahihi. Hiyo vibration ya chini ama nishati ya chini ni uoga. Uoga ndo unakufanya we uweze kusita kufanya jambo fulani. Okay? Sasa jinsi gani ya kuweza kucontrol na kujiweka huru kutokana na uoga? Na uoga tukija kuchunguza, uoga ndo vibration ya chini katika ulimwengu. Na uoga wote ni kitu ambacho tumefundishwa. Sawa. Ulipokuwa kizani mdogo, ulitishiwa ili uweze kutoka kizani, ili uweze kuogopa, ili uweze kurudi ndani. Ili uweze kutulia, ulipewa uoga ndani yako. Ila haukuelekezwa kwa furaha na upendo. Japo uoga hata na kuweza kuupandikiza kwenye kichwa chako, hawakuwa na ile akili kwamba kile kitu kitakuwa na wewe. Ndio maana inafika stage mtu unakuwa ni mtu mzima, ila eti ukikaa kizani unaogopa. Ingalikuwa je kukutana na kitu chochote kizani. Hata hao mashaitani tunakutana nao kwenye astral, unakutana nao ukiwa kwenye ndoto, ukiwa katika safari ya astral projection. Okay. Sasa ile vibration ya uoga unakuwa nayo toka huko udogoni. Sasa inabidi uweze kuiachia ile vibration ya uoga. Na ndio maana mtoto mdogo chochote anaamini kinawezekana. Atafanya kitu fulani kitafeli, atanyanyuka. Mtoto mdogo alikuwa anaanza kutembea hatua ya kwanza, kadondoka, atakaa, atatembea tena, atadondoka, ataumia. Atakaa maybe sengia hata wiki moja, wiki mbili asitembee. Ila soko mbona ndio mwambie atembee, atanyanyuka tena, atatembea. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba kila kitu yeye anakiweza. Na ndio maana tukirudi tena nyuma, tena huko huko dogoni, utaona mtu utamwambia maisha yatakuwa magumu hivi na vile, atakwambia hapana, mimi najua tu itawezekana. Ila mnamfundisha vipi uoga? Pale unapoanza kumwambia kitu fulani hakiwezekani, mpaka upite njia hii, kwa anaanza kukalili, anaanza kupita katika njia ambazo wewe umeweza kumwelekeza. Ila kama ingalikuwa mtoto usingemwekea uoga, ungemwambia tu kwamba huo ni mtihani, utavuka, utaendelea. Akili yake ingekuwa inaamini kwamba huo ni mtihani, nitavuka na nitaendelea. Umeona? Kwa hiyo katika huu ulimwengu tunaopita sasa hivi ni vitu ambavyo tumemezeshwa sana. Sio ule ulimwengu wa free will kwamba naishi ninavyoona mimi iko sawa, kwamba kitu fulani mimi naweza kukifanya. Sawa. Kwa hiyo tunakuwa na mbegu ambazo ziko kwenye DNA yetu, zipo kwenye miili yetu, ila ambazo hazikui. Kwa nini hazikui? Unatembea katika ndoto ya mtu mwingine. Hutaki kuniamini, ila mtu aliamua kwamba kutakuwa kuna shule, yeye ndo aliamua itaishia darasa 7. Kuna watu wenyewe sasa hivi wanakuja wanakuambia itaishia darasa 6. Kwa hiyo ni maamuzi yote ambayo ni binadamu kulingana na yeye anavyoona sawa katika utawala wake na uongozi wake. Kwa hiyo watu wote, binadamu wote tunakuwa tunapita katika mstari mmoja ulioweza kunyooka. Sasa kama unaweza kupita kwenye mstari mmoja ulioweza kunyooka, utatambua vipi kipawa chako? Simaanisha iko sahihi, ila nachomaanisha kwamba kile kitu ambacho unaona sana kinakwambia hebu fanya kitu fulani, hebu jaribu kukisikiliza hata mara moja. Kisikilize. Sawa? Kisikilize hata mara moja. Piga tatu wa moja, ya pili, ya tatu. Naanza kurekodi hizi video. Kabla hata kurekodi hizi video, mimi nilikuwa ni mtu wa kukatishwa tamaa kwamba hauna akili, unachokifanya wewe hauna akili. You feel me people? Kwamba wewe hujielewi. Okay? Ila at the end of the day ndo watu wanataka kuweza kupata siti kwenye meza yangu. Like seriously? It sounds funny for me, okay? It just sounds funny. Cause alafu pia naweza pia kuwashukuru kwa sababu unajua nini? Ukikatishwa moyo, wewe ndio utaamua uweze kuvunjika moyo ama uweze kusonga mbele. Kwa sababu hadi hilo wazo umelibeba wewe, sio yeye, manake wewe ndio una uwezo wa kulikamilisha. Wewe ndio una nguvu ya kuweza kukamilisha hilo jambo. Leo nahisi tumekuja kupiga story ya mapeople. I don't have a lot of things to speak with you. Sawa. Ila move, okay? Move forward. Na main message nyingine ambayo ni kuu, ukiangalia hii solar system yetu ilivyo, hizi planets, hizi sayari nyingine jinsi ilivyo, sawa? Katika hizo sayari kumbuka pia kuna mwezi, kuna jua, sawa?
Mwezi umeweza kusimamia, sawa, your shadow self, kiza chako wewe, sawa. Na ndio maana kuna mambo mengi ambayo ya kiwewe kiundani ambayo hutaki kuyaonesha kwa binadamu yanafanyika usiku. Hiyo ndio shadow self. Ila ule uhuru wako ambacho unajiamini sana ni kile kitu ambacho utakitaka ukifanye kila binadamu aweze kukiona, labda kuvaa vizuri, whatever, sawa, kuweza kujifeel proud. Kwa hiyo binadamu ambao bado hadi sasa hivi wanaogopa kuweza kufariki ama kufa, maana kufa ni transition, sawa. Kufa ni mlango mmoja, ni poto. Ndio maana tunasema tunaenda kuuzika mwili watu, tunaenda kukuzika wewe, wewe umeondoka, wewe umepita katika njia ya kwenda ulimwengu mwingine. Sasa mwezi na jua ni milango hiyo, sawa. Mwezi na jua ni milango ya kuweza kuingia kwenye ulimwengu mwingine, sawa. Sasa wewe ukiweza kutoka katika huu ulimwengu, sawa, nafsi yako ikiweza kupita kwenye jua, manake wewe umeweza kuascend, nafsi yako utasema imeweza kwenda peponi, sawa. Manake umefata mwanga, nafsi yako imefata mwanga. Ila nafsi yako ikifata mwezi, manake wewe umerudi tena, kuna mawili, umeenda tena hell, sawa, hell kwa yani kwa sheitani, sawa, ama umeweza kwenda ukipitia kwenye jua umeenda kwa muumba wako. Kwa sheitani ni wapi? Sheitani anapatikana duniani, ambao ndio hii 3D dimension tunayoishi, matrix. Ushanaelewa? Kwa manake ukishindwa kuascend nafsi yako kupita kwenye jua, manake nafsi yako imerudi kwenye mwezi, ambako ndo hii 3D dimension. 3D dimension ni nini? Ni mwezi. Kwa sababu ukishaenda kwenye jua, kwenye jua hamna kiza tena, hakuna usiku, ni mwanga moja kwa moja. Ila ukirudi kwenye hii dimension ya 3D ambayo ndo ukirudi tena kwenye mwezi, maana yake kwenye mwezi kuna vitu viwili, kuna mwanga na kuna kiza. Ni 3D dimension, sawa. Na wanawezaje kurudi katika hii 3D dimension ambayo ndo mwezi? Maana yake wewe bado nafsi yako inaacha mwili, ila bado unakuwa na mambo ya kidunia unahisi haujayakamilisha. Kwa sababu unavyofariki, kitu ambacho unakibeba, sawa, ni nafsi yako pamoja na hisia. Hisia unazibeba. Na ndio maana kama ukisurubiwa huko, inasurubiwa nafsi, utahisi maumivu. Kwa sababu gani? Unabeba nafsi, unabeba na hisia. Kwa maana yake nafsi na niliu, hisia zako ndio itasababisha nafsi yako iweze kujua mimi ni mtu wa wapi. Kwa sababu hisia haziongopi. Unaweza kuongopa maneno, sawa, ila hisia haiongopi. Kwa hiyo nafsi inavyoondoka inaondoka na hisia. Kwa hiyo hisia ambayo utakuwa umeweza kuibeba wewe ni hisia kwamba kujiona sijakamilisha kitu fulani. Huko napoenda sijui kama nitakubalika. Maana yake kuna vitu katika ulimwengu huu wa kimwili hukuweza kuviacha. Ulikuwa umeambatana sana na vitu vya kidunia. You feel me, my people? Na kama ukiweza kufariki na nafsi yako ikaweza kupita kwenye jua, maana yake wewe vitu vya kidunia kwako wewe vilikuwa ni vitu tuseme kama nyongeza, ni extra. Ulikuwa unatembea kwenye mwanga, sawa. Kwa hata hisia zako hazitoweza kukujaji kwamba nilichokifanya bado kuna kitu sijakamilisha. Utaamini kabisa nilichokuja kukifanya nimekifanya, kimekamilika, niende sehemu nyingine niweze kuenjoy another dimension, ulimwengu mwingine. You feel my people? You don't have to believe in me, utakiwe kuniamini, sawa. Ila kwenye hii sayari, kwenye hii solar system, sawa, kuna ulimwengu tofauti tofauti. Ila naweza kusema katika ulimwengu mgumu kuweza kusurvive ni ulimwengu huu wa dunia, Earth, sawa. Kwa sababu sheria ya dunia hii ni kwamba ukija katika ulimwengu, kitu cha kwanza ni kwamba unasahau kila kitu, afu ndo uanze kujikumbuka tena wewe ni nani. Manake kwa nini unasahau kila kitu? Nafsi yako inapokuja katika ulimwengu tayari inajua imekuja kufanya nini. Unaelewa? Yaani ishajua imekuja kufanya nini. Ila manake unapita katika ngazi ngumu ili kuweza kukumbuka. Kwa hiyo ukitarudi nyuma, ukifuatilia mitume yote na viongozi wote ambao walikuja kututawala, kuja kutuelekeza katika dini, sawa, ni ambao walikumbuka njia zao kupitia magumu.
Nafsi ndio ilipoweza kutengenezwa, sawa? Nafsi ndio ilipoweza kufundishwa kwamba Mwenyezi Mungu anaifundisha nafsi yako imwamini yeye tu na si kwamba kiumbe kingine chochote. Ndio jinsi nafsi yake ambayo inaweza kufanyaje kufunzwa. Ila tukija katika sheitani, sheitani ni nafsi ambayo ilikuwa ni nafsi ya malaika imeweza kushushwa hapa katika ulimwengu kuja kutoa darasa na kuelekeza. Ila ule nguvu alizopewa, elimu aliweza kupewa na muonekano aliweza kupewa vilimfanya ajione yuko bora na kwamba anaweza kuendesha ulimwengu kwa anavyotaka yeye, kwamba yeye anaweza kawa kama Mungu wa pili. Kuna miungu imetembea katika ulimwengu, sio Mungu, miungu mfano wake, kuja kuifanya kazi yake, kuelekeza watu wake. Shanaelewa. Sasa alivyoweza kudondoka ndo akaja kuwa sheitani. Umeona? Na Mwenyezi Mungu akuweza kumtoa katika ulimwengu kwa sababu gani? Awe kama picha ya mafunzo, njia ipi sio ya kwenda ama njia ipi sio ya kubaki. Kwa sababu tukija katika sheria ya huu ulimwengu ni kwamba tumepewa uhuru wa kufanya mazuri ama mema. Free will. Maamuzi ni ya wako wewe mwenyewe, kwamba nitapita kwenye kiza, kwamba nitapita kwenye mwanga. Ila hadi mtu uweze kusimama katika mwanga ni lazima upite kwenye kiza, ila usiwe mtu wa kiza. Lazima ukijue kiza, sawa, ndio uweze kuwa mtu wa mwanga. Ukishakijua kiza vizuri, maana yake umekijua vipi kwamba kitu hiki hapana kimpendezi Mwenyezi Mungu, hiki kitu hapana. Haimaanishi kila kitu cha kwenye kiza uweze kukifanya, hapana, simaanishi hivyo. You feel me my people? Kwa sababu huwezi kumshinda sheitani ingalikuwa umjui. Usifikiri, ndio maana hata ukienda chuo utasoma kwa theory afu itabidi ufanye kwa vitendo. Usitaki uniambia umemsoma tu sheitani kwenye vitabu bila kukutana naye na ukapambana naye, kwamba wewe utakuwa unajua jinsi gani ya kupambana na sheitani. Huo ni uongo, unajiongopea. Kwa sababu siku ukikutana naye tu unaweza ukajikuta hiyo mistari yako yote uliyoisoma kwenye dini yote hata usiikumbuke, ukakumbuka uoga na kukimbia. Ndio tunarudi pale niliposema kwamba binadamu tumefundishwa uoga, na ndio maana ndio ukikutana na sheitani katika ulimwengu wa kiroho, maybe umelala, cha kwanza wewe unachokiwaza sawa ni kukimbia. Umeona, wachache sana ambao wanakuwa kwenye ndoto ambaye anataka kashambuliwa akakumbuka kusoma hata sura fulani. Ila nataka niwape siri moja ndogo. Katika ulimwengu wa kindoto unaweza ukapigana kama ulimwengu wa kimwili, sawa? Kwa sababu umeona uoga, uoga ndo nishati ndogo sana mno katika ulimwengu huu wa kiroho na wa kimwili. Kwa nini nishati ndogo? Sawa. Unavyokuwa na uoga, mwili wako wote na akili yako yote inakosa mwelekeo. Manake inavyoweza kukosa mwelekeo, huwezi kuongoza kichwa chako, akili yako, huwezi kuongoza mwili wako tena. Vyote vitakuwa vinakuongoza. Ndo pale yeye anazidi kukufuata na kukushambulia, ingalikuwa pale ana uoga kiasi kwamba yani wewe ukisema umtishie tu, kasepa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alipokuambia wewe ni kiumbe bora, hakuzungumza tu, ila hivyo vitu tuweze kuvitambua mpaka nakwambia ndio uweze kupita katika hiyo njia, sio kwa kuweza tu kukwambia, sawa. Ila ndo experience yangu mimi niliweza kukutana nayo sana kwenye ulimwengu wa kiroho, sawa. Mimi kwenye ulimwengu wa kiroho nimepambana vita nyingi sana. Imefika stage nikishambuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho nacheka. Na kucheka tu, shetani anakimbia anaondoka. Kwa sababu gani? Ana sense ile frequency kwamba hiki kiumbe hakiogopi hata theluthi moja. Sasa kama hakiogopi, mimi nitatumia njia gani kuweza kukikaribia? Sijui mnaweza kunielewa hapo mapipo. Na wakwambia ndio unaweza ukasoma hivi, ila bila kufanya practice bado pia utakuwa unacheza. Kwa sababu vinajuaga sana kuja na trick tofauti tofauti. Ila mara nyingi sana ile vikisema vije ile kabisa kabisa, sio kukuchezea tu kwenye ndoto na mambo mengine. Huja kama ni Kiza chenye mwili wa binadamu. Hakuna macho, hakuna nini, ni kiza tu totally. Naambia utaweza kusimama hapo? Ama ndo utaanza kusoma kitabu hiki sura hii huku unatetemeka? Ndio maana unakuta kuna majini wengine wanasomewa dua na yeye anarudia ile ile unachokisoma. Kwa sababu gani? Wewe ni muoga. Sasa unavyokuwa unavoogopa, hata kama yani kile kitu unachokitumia kwako kinakuwa kumdhuru ni ngumu. Ila unavyokuwa sio muoga, kama wewe Muislamu ukisema hata bismillah tu basi kashayepa huyo. Kwa sababu gani? Ile nishati yako wewe hawezi kukaa karibu nayo. Kama people tukiongea hapa hatuwezi maliza. Just stay wise, stay conscious, okay? Stay wise, stay conscious. Kitu ambacho hakiwezekani ni kile ambacho wewe unaamini hakiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani ni kile ambacho wewe unafikiria ama unaamini hakiwezekani. Basi. Ila vingine vyote vinawezekana. Okay, my people, stay wise, stay conscious. It's Alan the Wise, the wise man is here again. Love you. See you later.